Dokta, mimi nimeshindwa kwa sababu mtu mwenyewe hataki hata kunigusa. Sasa nilikuwa nawaza siku zangu hata zisije zikapita. Nilikuwa naomba mimi na wewe tushiriki tendo ili mimi niweze kupata ujauzito. Na kwa sababu hatojua, mimi nitabambikizia tu. Haya basi sawa dokta. Mimi nimekuelewa. Nitalifanyia kazi. Haya. Karibu. Abdul. Vipi? Mbona unaniangalia kama hivi? Abdul. Unajua unanitisha? Shida nini?
Mchuchu. Kwa hiyo kumbe siku zote unanisumbua, ninashindwa kulala vizuri. Ninaacha shughuli zangu, ninakupeleka clinic. Ninatoa hela zangu, ninahudumia mimba. Kumbe hauna mimba, unanidanganya.
Nimekudanganya? Nimekudanganya vipi sasa? Kwani tulikuwa tunaenda wote kliniki? Na ulisikia kwa masikio yako dokta akisema kuwa mimi nina mimba. Sasa unasemaje kuwa mimi nakudanganya?
Mchuchu, nimesikia kila kitu ulichokuwa unaongea na dokta. Na ulivyokuwa mwanamke mpumbavu usiojiheshimu. Eti unamshawishi dokta ukalale naye ili akupatie ujauzito na uje kunibambikia mimi. Mchuchu, hivyo unajielewa kweli wewe? Hivyo ni mwanamke wa aina gani wewe? Mbona huna huruma wala utu wewe? Kiukweli, kila nikijitafakari na kila nikijiuliza ilikuwaje mpaka nikawa na mahusiano na wewe, nashindwa kupata jibu. Na ninahisi sio bure. Kuna kitu utakuwa likifanya, sio akili zangu. Kwa sababu mimi nikiwa na akili zangu timamu, siwezi nikawa na mwanamke mwenye tabia kama za kwako Mchuchu. Anyway, hata hivyo mambo sio mengi. Naomba uchukue kila kilichokuwa cha kwako na utoke kwenye nyumba yangu sasa hivi. Na sitaki kukuona tena.
Abdul, lakini ungenisikiliza kwanza mimi nikueleweshe.
Unieleweshe? Unieleweshe nini Mchuchu? Na kila kitu nimesikia kwa masikio yangu. Halafu unataka unieleweshe? Unieleweshe nini? Ili iweje? Kwa misingi ipi Mchuchu? Mchuchu, hebu usinivuruge. Usinichanganye Mchuchu. Na kwamba chukua kila kilicho chako na utoke kwangu sasa hivi mama, ondoka.
Abdul, lakini unajua mimi nina mimba yako. Kwa hiyo unataka unifukuze mimi nikiwa na kiumbe chako tumboni? Kwa hiyo ina maana Abdul, wewe huithamini damu yako hata kidogo kidogo, mpaka unataka kunitelekeza. Abdul, basi sawa, usinionee huruma mimi, lakini onea huruma hichi kiumbe chako nilichokibeba hapa tumboni. Hiki kiumbe hakina hatia baba yangu. Nakuomba.
Mchuchu, ninaongea kwa mara ya mwisho. Chukua kila kilicho cha kwako na utoke kwenye nyumba yangu sasa hivi.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba.
We binti, nyosha mikono.
Nyosha mikono. Kwa hiyo nyie mliiba kibuyu changu mkajihamisha nguvu?
Hapana, si hatujafanya hivyo.
Hamjafanya hivyo? Na mmewezaje kupata nguvu zenu wakati niliwanyang'anya? Halafu kwenye kibuyu changu nimekuta nguvu zangu hazipo, zimepungua. Kwa hiyo mnataka kuniambia zimepotea kwa njia nyingine na sio nyie?
Kiukweli si hatuhusiki na wala hatufahamu hizo nguvu zako zimeenda wapi.
Na mnaweza mkaniambia hizo nguvu mlizonazo mmezipata wapi?
We vipi kwani?
Kiukweli ndugu zangu, nyumbani sio kwema kabisa. Yaani muda wote, saa yote babu yangu anaweza akaniweka juani. Yaani hapa tunavyoongea huwezi amini yani. Babu yangu ashajua nguvu zake zimepotea.
Ha? Mbona umetutafutia matatizo sasa? Si ulisema kwenye kile kibuyu pana nguvu nyingi na hawezi kufahamu?
Ah, nisameni bure tu. Muda mwingine mimi akili zangu nazijua mwenyewe. Yaani kiukweli mimi nilidhani zile nguvu zipo nyingi, kumbe zilikuwepo 7. Na hapa tunavyoongea babu yangu anataka kuwaita awachunguze nguvu zenu kama zipo. Na kama zipo mtamwambia umepataje kile kibuyu. Kwa hiyo naomba ndugu zangu mnistiri, usije ukanitaja. Na akiwauliza na mdanganye nguvu umepewa na mkuu.
Tumepewa na mkuu, atatuamini vipi sasa?
Yeye hawezi kumuuliza mkuu. Na pia yeye ataamini tu.
Na kuhusu hizi nguvu tulizonazo, ni mkuu ametupatia baada ya kufahamu sisi nguvu zetu zilipotea.
Mkuu? Ina maana mmeonana na mkuu siku mbili hizi?
Ndiyo, tulienda kumtembelea mkuu na akatuuliza ilikuwaje nguvu zetu zikapotea, lakini hatukumwambia ukweli. Kwa hiyo mkuu ndo akaamua kutupa hizi nguvu.
Na hamkumwambia chochote kuhusu mimi?
Hapana, hatujaongea naye chochote kuhusu wewe.
Bahati yenu. Sasa ole wenu mumwambie mkuu sehemu ambayo nilipo mimi. Kwa sababu mkuu akijua mahali nilipo mimi, nitawaua nyie kwanza. Kwa hiyo kwa ajili ya usalama wenu, endeleeni kuifanya hii kuwa siri.
Sawa, tumekuelewa na hatuwezi kufanya hivyo. Na ndio maana hata tulivyoonana naye hatukumwambia hata kuhusu wewe.
Lakini hii hainiingia akilini. Kama hawa wameongezewa nguvu na mkuu, hizo nguvu zangu zilizopotea zimeenda wapi? Na kwa nini mkuu asiwape nguvu kipindi chote kilichopita, halafu awaongezee nguvu kipindi hiki ambapo nguvu zangu zimepotea?
Wala hatujaongezewa hizi nguvu siku mbili hizi, ni kama wiki tatu zimeshapita.
Odo, nguvu zangu umezipeleka wapi?
Baba, lakini si tushaongea kuhusu hili. Sasa mbona unarudisha tena babangu? Baba, mimi ningejua ningeshakwambia babangu, kwa sababu nishajua hiki kitu ni muhimu sana kwako. Na hata ile siku ulivyoanguka na kupoteza fahamu niliogopa sana. Na laiti kama ningekuwa najua ningekwambia ile ile siku. Lakini kiukweli babangu mimi sifahamu chochote.
Vipi babu? Mbona nitazama mimi sasa? Mbona kila kitu mimi cheusi? Au kwa sababu ya hii rangi? Basi nitajipaka mkaa na mimi niwe mweusi.
Maana haiwezekani kila kitu naonekana mimi tu. Yaani nachoka mimi Cheusi.
Piga magoti.
Naam.
Nimekuambia piga magoti. Nyosha mikono.
Sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani. Ile ndoto ya kitandani, achana nayo. Kama unahisi haiwezekani, kwendana nayo. Unaweza kuota umejenga angani, kuhifadhi ndoto ya kazi gani? Tuliza moyo wako, kubali mapungufu yako. Chunga tamaa.
Kasongo, mbona kama kuna mtu anafurumusha huko? Ni mimi tu au hata umesikia? Kuna mtu anachandala nini huko?
Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Hii ina maana umekaa hapo unajua kinachoendelea? Huko ndani mambo lele lele huko. Mtu kaambia kusanya kila kitu chake, arudi kwao huko Mbondole. Yaani hapa ninavyoongea na wewe, mtu upo ndani huko anakusanya matambara yake arudi huko kwao. Yaani nacheka utafikiri mazuri vile. Mamjengo. Vipi tena mbona na mabegi? Wapi? Au unaenda kwenu kusalimia? Lakini mbona kama upo sawa? Kwema huko ulipotoka? Au ndo maji yashamwagika? Na kama unavyojua, maji yakishamwagika hayazoleki, labda uzoe tope. Nacheka kama mazuri hivi. Muda mwingine mbalamadi, nacheka vile hata vichekeshi. Ehe. Kiko wapi sasa? Wewe si ndio unasema mimi nitaondoka utabaki? Mbona tangulia wewe? Au unaenda kuandalia makazi? Wengine sisi vijukuu vya Mtume, usipende kugombana na sisi kwa sababu sisi hatupigani, tunapiganiwa na Mungu. Haya sasa, ulijitamba mimi nitaondoka au utabaki? Cheki Mungu akukudhalilisha. Wewe unaondoka mimi nabaki.
Ah, kwa hiyo nahisi nimefeli mwenyewe. Sasa usichokijua, mimi ndo master plan. Na kwenye maisha yangu sijawahi kuishiwa na plani. Sasa hii ni plani A, imefeli. Subiri plani B. Na nitahakikisha wote mnaoishi kwenye hii nyumba hamtakuja kuipata amani kwenye maisha yenu. Labda kama sio mimi Mchuchu.
Lioneni hili, eti atutishia sisi. Hivi unatujua vizuri sisi? Wewe. Sisi sio watu wa mchezo mchezo. Usituone hivi ukatuchukulia poa. Sisi ni watu wengine kabisa. Tena bora hata ukasongwa na huruma. Ila mimi sio mwema hata kidogo. Kwanza ubinadamu nazungumza mimi sina. Na sidhani hapa kifuani kwangu hakuna moyo. Nadhani kabisa nina kipande cha tofali. Maana sijawahi kuwa na huruma hata kidogo. Yaani bora ucheze na wote lakini sio mimi. Oya, mimi jitu la motoni. Yaani amaba kwenda sijui peponi nishakatia tamaa kabisa. Fil dunia, fil akhira. Wewe nione hivi hivi. Mimi nimekuzidi mpaka dhambi. Yaani mimi nafanya vitu mpaka shetani mwenyewe anakaa chini ananishangaa. Sasa wewe jinengeneshe nikufanya mfano.
Sasa wewe leta masiala ukizani mimi natania. Ila muda utakapofika ndio utanijua mimi ni mtu wa aina gani. Subiri tuone. Muda utazungumza.
Hivi yule mzima kweli? Ana akili sawa sawa yule? Yaani anatutishia sisi. Yaani angejua tu wenyewe anaongea nao, hey, yeye mwenyewe angeogopa. Yaani anasubutu kututishia chai kama sisi. Yule mweu nini?
Wae, tuheshimiane. Nani mchawi? Na tena ukiwa unaongea mambo yako kipumbavu, usihitaji jina langu. Mpuuzi wewe.
Hi? Sasa mimi hapa nilichokifanya kibaya kipi? Kwani sisi sio wachai kweli au? Kwani ajikuta nani yani? Au ajikuta mtume? Hi? Nyie vipi huyu? Kama mchawi mambo yake.
Sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani.
Ile ndoto ya kitandani, achana nayo. Kama unahisi haiwezekani, kwendana nayo.
Baba, pole sana. Najua inakuuma sana, lakini hata mimi inaniuma hivyo hivyo. Kwa sababu ulivyoniambia habari za hizi nguvu, nilipata matumaini mapya kabisa ya maisha. Lakini ghafla kila kitu kimeharibika, na hata yale matumaini mapya ulionipa yamepotea kabisa. Kiukweli natamani sana kumjua huyo mtu aliyofanya hivi, maana yeye ndio sababu ya kila kitu kuharibika. Ila hata hivyo hamna tena namna baba, kila kitu kishaharibika, inabidi tu tukubali. Japo najua ni ngumu, kwa sababu ndio kitu pekee kabisa ulichokuwa unakitegemea. Lakini hata usipokubali, hizo nguvu hazitarudi tena. Utaendelea kujitesa tu babangu. Hivyo inabidi tu ukubali na tutafute namna nyingine ya kufanya, kwa sababu kama uliweza kupambana ukiwa peke yako na ukapata kitu kama kile, sasa hivi tuko wengi, kwa nini tushindwe kupambana tukapata kitu kingine kama kile? Mimi naamini baba, tunaweza, na tunaweza hata tukapata fimbo ya mamlaka.
Fimbo ya mamlaka? Hivi unajua jinsi inavyolindwa ile? Au unaongea tu?
Najua baba, lakini kama unakumbuka, ile fimbo haiko chini ya mkuu, iko chini ya Joa. Na Joa unajua hana ulinzi wowote wa kuilinda ile fimbo, ila fimbo ndio inamlinda Joa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kuchukua ile fimbo kwa Joa.
Aha. Kweli sasa umenifumbua akili. Mara ya mwisho ile fimbo alikuwa nayo Joha. Na Joha hana uwezo wa kutuzidi akili. Hivyo tukimwandalia mpango mzuri, ile fimbo tutaichukua sisi.
Sasa hayo ndio maneno baba, na sio kujikatia tamaa. Naamini kwa huu umoja wetu tuna uwezo wa kuchukua hadi kiti cha mkuu, kwa sababu sisi sote tuna akili kubwa, na tukichanganya akili zetu tunaweza tukafanya kitu kikubwa mpaka wakashangaa. Hapa karata yetu ya kwanza ni Joa. Tuhakikishe tunachukua ile fimbo kutoka kwa Joa. Kisha hatua yetu ya pili kufuata ni kuchukua kiti cha mkuu.
Sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani. Ile ndoto ya kitandani, achana nayo. Kama unahisi haiwezekani, kwendana nayo. Unaweza kuota umejenga angani, kuhifadhi ndoto ya kazi gani? Tuliza moyo wako, kubali mapungufu yako. Chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya.
Nyie vipi sasa, mbona mmezingua? Ujue tangu ile siku mvonya mbele dogo ananiita mimi mchumba, sijapata usingizi kabisa, na yote ni kwa sababu na hasira sana. Yaani muda wote namfikiria yeye tu, maana haiwezekani mtoto mdogo kama yule aniite mimi mchumba. Yaani mimi Ngisi, mjukuu wa kipekee kwenye familia yenye utajiri wa kichawi, na nimeachiwa mabilioni kwa mabilioni ya uchawi. Yaani kwa utajiri wa uchawi nilionao ni mwazidi hata wale matajiri wa Katoro. Halafu huyo mpumbavu ananiita mimi mchumba, mimi bilionea wa kichawi. Hebu fanyeni leo twende, nataka nikamtie adabu.
Ah, haina shida Ngisi. Sisi tulikuwa tunakusubiria tu wewe. Na hivi tulishindwa tu kuja kwenu usiku, maana kwa ile historia ya baba yako tulishindwa kabisa.
Hata hivyo bilionea la kichawi yule dogo alivyoona kimya ndo kazidi kuongea maneno mengi ya kijinga. Yaani amekunya sana kama vile mashabiki wa Simba alivyokunya Jangwani. Eti anasema kuwa unamuogopa na ndio maana mpaka leo hujarudi tena pale. Na anasema eti wewe mchawi gani mzuri? Ni bora hata akinjunga sura yake inatisha. Ila sio wewe, mchawi unavutia kabisa. Eti mchawi gani unasuka twende kilioni? Ni afadhali hata akinjunga, ana nywele zake mapala, anaonekana kama mwanaume vile. Na anaweza hata kumtisha mtu, lakini sio wewe. Wewe ni mchumba tu.
Nini? Amesema hivyo tena?
Ndiyo, tena kameongea kwa kejeli sana na hata mwenyewe sijapenda. Na walau ungemuona jinsi anavyoongea kwa dharau, ungeumia zaidi ya hapo.
Sasa leo usiku ndio utakuwa mwisho wa maisha yake. Mwanzo nilitaka nimpime nguvu tu, ila kwa dharau alizozifanya sitaki tena, na itabidi nimuoneshe kwa nini nimeitwa Ngisi.
Sikupingi bilionea la kichawi. Hauna baya, umepoa.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba.
Hivi baba, duniani kuna mtu mwenye nguvu ya kumzidi mchawi?
Ndiyo mwanangu, wapo watu wenye nguvu kuwazidi wachawi. Unajua kwa nini? Sababu dunia ina tabia nne mwanangu, na hao watu wanaowazidi wachawi wanaitwa watu wa Mungu. Hao watu wana nguvu kubwa sana, na tabia hizo nne ndio maana hata vyeo duniani vipo vinne vinne. Ukienda jeshini, ukimwona mwanajeshi yoyote ana V, atapewa ya kwanza, atapewa ya pili, atapewa ya tatu. Ikifika ya nne hakuna V nyingine. Ukisikia afisa wa jeshi anapewa nyota, atapewa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ikifika ya nne hakuna nyota nyingine. Sasa hata tabia za watu wa mitaani wapo makundi manne. Kuna watu wanapenda sana kugombanisha watu, wanatumia nguvu kubwa na wana majini ndani yao wanaowalipua mioyo wawe na tabia zile. Kuna watu wao wanapenda starehe tu mwanangu. Katika dunia wao wanapenda starehe tu, hakuna kitu chengine, na wana majini ndani yao wanaowafanya wawe vile. Kuna watu wanakuwa na huruma sana, wanaweza wakamhurumia mtu hata kama wasiyemjua, wakihisi tu anapata matatizo, na ndani yake wanakuwa na ufalme ambao unawasababisha wawe hivyo. Lakini ukimwona mtu ana huruma sana, muogope, huenda ndani yake akawa yeye ndiye mtu wa Mungu. Ukimdhuru umejidhuru, ukimteta umejiteta, ukimtega umejitega. Haijalishi wewe mchawi kiasi gani. Na nyinyi watoto wa kike, jihadharini sana na mashoga zenu. Wanaweza wakawatia katika tabia ambayo Mungu hakuwaumbia, na matokeo yake mkaenda kupambana na watu wa Mungu. Hapo ndiyo itakuwa mwisho wa nguvu zenu. Ila mwanangu, nimekupeleka chuoni kwa sababu uwe mtoto mwema, uwe mtoto wa mfano na huruma kwa watu. Najivunia kwa sababu ona majirani zetu watoto wao hawavai hijabu, hawafanyi ibada, kazi kuvaa videla kwenda kwenye magoma tu. Lakini mimi najivunia mwanangu, mashallah, si kwa vile tu nimekupeleka chuoni, ila Mungu amependa kunipa mtoto mwema kama wewe. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu wa Mungu wao wanawekwa kama ngao katika dunia kuwasaidia wale wenye matatizo, haijalishi anamjua au amjui, ile inakuwa ni hazina ya Mungu. Alafu usichokijua, mtu wa Mungu unaweza ukamuona hata kilabuni anakunywa pombe. Mtu wa Mungu yupo popote, huenda hata hapa mtaani kwetu yupo mtu wa Mungu, ila sisi hatumjui. Wakati mwingine anadharaulika sana, na wale wanaoheshimika si chochote, si lolote. Mungu siri zake ndo kaziweka hivi. Umenielewa mwanangu?
Sawa baba, nimekuelewa. Hata hivyo mimi nachukia sana wachawi, na kwenye maisha yangu sipendi watu wanaofanya ushirikina, na naomba Mungu aniepushie hata kwenye kizazi changu kusiwe na ushirikina.
Atakuepushia inshallah, atakuepushia na uchawi.
Amin.
Husda, fitna, watu wenye tabia za kugombanisha gombanisha watu, watu wenye tabia za unafiki, kuzuazua maneno.
Amin. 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 Amin.
Kwa sababu hata Mungu kasema makundi matatu hayaingii peponi. Kundi la kwanza mwenye kusadikisha uchawi.
Amin.
La pili mwenye kudumu kunywa pombe.
Amin.
La tatu anayekataa ndugu zake wa kikeni.
Amin.
Na hao wanaingia hata wale wagombanishi.
Amin.
Watakuwa katika moto mkali siku ya Kiyama.
Amin.
Wale wenye kuzuazua wanaingia umo umo.
Amin.
Mungu atuepushie.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani. Ile ndoto ya kitandani, achana nayo. Kama unahisi haiwezekani, kwendana nayo. Unaweza kuota umejenga angani, kuhifadhi ndoto ya kazi gani? Tuliza moyo wako, kubali mapungufu yako.
Tangu nimeanza uchawi sijawahi kumfuata mtu na hii mikoba, ila kutokana na dharau alizoleta ule mshenzi ndio maana nimebeba hii mikoba. Yaani nataka nimmalize kabisa.
Madam Ngisi, wala usijihangaishe kumwamsha. Mimi nitakusaidia leo. Alafu kuna jina sijamuita kipindi kirefu sana. Ngoja leo nijikumbushie. Wewe Chokola. Wewe Chokola. Hebu amka hapo.
Nakusikitikia sana.